Serikali inatambua umuhimu wa vyombo vya habari. Mimi binafsi huwa napenda kuambia vyombo vya habari utavihitaji tu, umetaka utavihitaji, hukutaka utavihitaji. Ukivikimbia vyombo vya habari vitakufanya uvitafute. Kwa mfano, watakuuliza jambo fulani, ukikataa kuwajibu wataandika wajualo, utarudi kufafanua na utarudi kwao. Kwa kweli chombo cha habari ni kama maji. Ukikataa kuyanywa basi utayaoga, ukikataa kuyaoga utayanawa, na ukikataa vyote hivyo siku ukizimia utamwagiwa ili uzinduke. Mtu yoyote anayedhani anaweza kufanya kazi bila chombo cha habari, kwa kweli anajifurahisha binafsi, wala kweli haiko ndani yake, kwa sababu wananchi wenyewe wanaviamini vyombo vya habari kuliko mtu mwingine yoyote. Ikiwa unataka kuaminika kwa jambo unaloliamini, na ikiwa unataka jambo lako liwafikie watu walio wengi, bila shaka hakuna muujiza mwingine zaidi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo muhimu hapa si kuvilaumu vyombo vya habari, bali ni kuvipatia taarifa muhimu ili vyombo hivyo vikupelekee habari hizo muhimu kwa watu, ili watu wakuamini, wafanyie kazi yale unayokusudia. Mtakumbuka serikali inajua umuhimu wa vyombo hivi, na ndio maana tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021, ikiwa ni wiki mbili tu baada ya kuingia madarakani, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo ya kuvifungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa na kuvirejeshea leseni vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimemaliza adhabu zake, ili viendelee na majukumu ya kuhabarisha jamii. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anaamini kuwa nchi hii ili tuijenge tunahitajiana wote. Vyombo vya habari kama nyenzo muhimu ya kuwafikia wananchi lazima viwe na uhuru wake na vifanye kazi yake kwa uhuru.